Kwenye kutimiza maono yako, hitaji la msingi sio pesa. Kwa sababu pesa huwa ina tabia ya kufuata mipango. Pesa huwa ina tabia ya kufuata maono. Ukiwa na maono na mpango, pesa itapatikana. Naomba uwe ni mtu unayetafuta zaidi mawazo ya kujenga kutoka kwa watu. Uwe ni mtu unayetafuta zaidi kujifunza kutoka experience ya mtu aliyefanikiwa. Muulize, uwe mtu mdadisi wa kuuliza maswali. Naona mwenzangu wewe umefika pale, umepenya penyaje, umefanyaje? Na uzuri wa mipango, ukiwa na maono na mipango, ukisha kuwa nayo ikawa clear kwako, mara nyingi hiyo mipango yenyewe, maono hayo yenyewe yatakuongoza kujua ni mtu wa namna gani anaweza akawa kiungo kwenye maisha yako ili maono hayo yatimie. Maono yenyewe yatakuongoza. Maana maono yenyewe yanajua mkondo wa kufanikiwa kwake. Mungu atusaidie sana, tufunguke mawazo, tufunguke fikra, tufunguke namna yetu ya kutazama mambo. Ndivyo tutakavyotanua mipaka yetu. Haitatanuka as long as tunabaki business as usual. Tumekaa mkao wa maisha yaendaga hivyo yalivyoendaga. Hapana, hakuna kitakachotokea. Lazima uwe na aim, uwe na target, uwe na lengo, uwe na kitu unaona unataka upate.